Ni sherehe za maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru katika mkoa wa Simiyu ambazo zimefanyika hapa katika kijiji cha Dutwa wilayani Bariadi. Sherehe hizi zimewakutanisha wananchi kutoka maeneo mbalimbali ndani ya mkoa, wakiwemo viongozi wote wa mkoa na mgeni rasmi ni mkuu wa mkoa wa Simiyu David Kafulila. Tukio kubwa ambalo limevunja mbavu za wananchi wakati wa sherehe hizi ni mzee huyu kutoka katika kijiji cha Matongo, halmashauri ya wilaya ya Bariadi na kada wa Chama cha Mapinduzi, ambaye amejitokeza mbele ya umati huu kuomba ridhaa ya chama hicho ili agombee urais wa dunia.
Nikiwa kama mkereketo wa Chama cha Mapinduzi, hapa nilipo nimesimama kama kukuomba mkuu wa wilaya pamoja na uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ni mkereketwa, ninaomba kugombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Dunia kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Haya. Kwa hiyo unaomba mkuu wa mkoa akusaidie nini? Hebu mpe maiki. Mkuu wa mkoa akusaidie nini?
Asante sana ndugu mkuu wa mkoa. Ninachoomba ni kwamba mimi ni mtu mnyonge masikini, sina uwezo wa nyenzo za kuweza kusafiri kunadi sera zangu za kugombea kiti cha urais wa dunia.
Sawa.
Ndio.
Na utagombea kupitia chama gani?
Nagombea kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Katiba inasema kwamba nitajitolea nafsi yangu kufuta ujinga, umasikini, magonjwa na dhuluma ili tuende kwenye ujamaa wa kweli.
Haya, pigeni makofi jamani. Rais wa dunia safi. Safi.
Na hapa majibu yakatolewa kwa mzee huyu na katibu wa itikadi na uenezi mkoa wa Simiyu Mayunga George.
Sisi kwenye chama chetu hatuna nafasi ya kugombea urais wa dunia. Kwa hiyo mzee wangu nakupa pole, kasome pia upya katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi. Asante.
Haya. Kwa hapo badilishe chama.
Mara baada ya mkutano huo, Global TV ikataka kujua kutoka kwa kada huyu kwa nini anataka kugombea urais wa dunia kupitia CCM.
Dhamira yangu ya kugombea urais wa dunia ni kuvunja vyama vya siasa ya upinzani, kwa sababu kuna vyama vya makabaira, makaburu, makupe, wanyonyaji, mirija. Kwa hali hiyo nataka nivunje vyama vyote vya Afrika na duniani kote, kubaki chama kimoja tu cha siasa CCM. Kwa hali hiyo mimi nataka vyama vyote vya kidunia Afrika, kuanzia Kenya, wapi, bendera ipepee moja tu CCM.
Takriban bilioni 12 zinatekeleza miradi ya maji Maswa, Busega, Meatu. Ukiacha hiyo, kuna mradi wa takriban bilioni 400 ambao tayari zimetoka bilioni 1 na milioni 556 kulipa fidia, kujenga bomba kutoka Ziwa Victoria lenye urefu wa kilomita 190 yenye thamani ya zaidi ya bilioni 400, mradi utakaopita vijiji 244. Yote hii ni hakika ya kwamba pamoja na changamoto tulionayo kwenye maji, lakini huu ni mkoa ambao ndani ya miaka miwili upatikanaji wa maji utazidi 90%. Huo ndio ukweli.